Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun wa kana bilmu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nasa ila sirati llahi al-mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Faya ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bittaqwa wal ikhlas fi amwalikum wa taharrama 'anil riyaa fi ibadati. Wa qala ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam fi alhadith, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama ilma mimma yabtaghi bihi wajhu Allahi ta'ala la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'arda min ad-dunya lam yajid riha ama lam yajid 'arfa al-janna yawm al-qiyamah. Rawahu Abu Dawud. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul habib an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwati fil iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na namna anavyopanga manhaji zake amejalia mimi na wewe leo hii tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataitaadhamisha siku tukufu kama hini, tukiwa miongoni kati ya yale maamrisho au kujifunza na kuangalia maamrisho aliyoyafunza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kati yetu hapana hata mtu mmoja yule ambaye kwamba aliandika labda message, ameandika labda ombi, application ya kwamba leo hii awe mzima na awe sehemu kama hii, alafu awe yeye ni Muislamu ama awe na imani. Hamna isipokuwa ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika iman, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo hii ndugu zangu katika iman, tutazungumza kati ya yale maamrisho ambayo kwamba Allah ametuamrisha. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, inna Allah tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, amarakum bittaqwa, amewaamrisheni ili mumche, amewaamrisha kwa kuacha yote yale ambayo kwamba hayaridhii, ila mufuate yale yote ambayo kwamba anayaridhia. Wal ikhlasi fi amwalikum, na kuwa na ikhlasi katika matendo yenu, vitendo vyenu, katika ibada zenu zote mnazozifanya mzifanye kwa ikhlas. Wataharim ani riya, kisha akaharamisha kutokamana na riya, kufanya mambo kwa kujionyesha, fi ibadati, hususan katika ibada zetu, kwani zipo nyingi miongoni mwa ibada utakapozifanya kwa kutafuta radhi za watu, basi utakuwa umefeli sehemu kubwa. Na zipo nyingi kutokamana na ibada ambazo kwamba ukizifanya kwa kutaka ili watu wakuone, pia utakuwa umefeli sehemu kubwa. Waqala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, wama umiru illa liyabudu Allah, hawakuamrishwa hao binadamu isipokuwa walichoamrishwa kikubwa ni kwamba wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiwaonyeshe watu kwamba wanaabudu, bali waabudu kama ilivyokuwa amri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tufanye ibada, tumwabudu kama amri, tumwabudu kama ilivyo kwamba ni amri. Sisi tukiabudu basi tuabudu tukitambua kwamba hii ni amri Allah ameamrisha.
Wala tusiabudu kwa kuwaonyesha watu kwamba sisi tunaabudu, wala tusiabudu kana kwamba ni kwamba kama tunawanasua watu baadhi wasiofanya hizo ibada, na sisi tunafanya ibada tukajiona sisi ni bora, wale tukawadharau. Tutakuwa tunafanya kwa kujionyesha, tutakuwa tunafanya mbele yao labda kwa kuwaringishia wao kwamba hawafanyi, basi sisi tutafanya. Wama umiru, na hawakuamrishwa hao binadamu illa liyabudu Allah, isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu. Ama thani, ama jambo la pili katika hiyo aya, Allah anasema mukhlisina lahu-ddin, na kumtakasia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kivyo mukifanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukilifanya jambo ambalo kwamba mnamwabudu Allah, basi mumtakasie hiyo dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hunafaa wa yuqimu salah, wanafaa binadamu wasimamishe swala, si eti waswali no, bali wasimamishe swala, iwe ni swala endelevu. Akianza fajiri, basi hiyo fajiri asizikate hizo swala zake, aziendee kwa wakati mpaka atakapofika ishai. Asilale, ila hakikisha akilala ameziwahi raka 17 tena nyuma ya imamu kwa wakati wake. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala ikiswaliwa vizuri, hiyo swala humkataza yule anayeiswali kutokamana na fahish wakadhalika na munkar. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa muumini ni ile ambayo kwamba inaswaliwa kwa nyasaa zake maalumu, si eti unaswali kwa kuwaonyesha watu, unakuja unasinzia makusudi. Ukiulizwa nini unasema si unajua sisi bwana watu wa swala za usiku, sisi kiamu watu wache. Sasa utakuwa unafanya ria, ndugu yangu, bali ukitaka usifanye ria, yafanye iwe ni kwa siri yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, musiziharibu sadaka zenu. Hata katika kutoa pia ni ibada. Sasa musiharibu kutokamana na ibada yenu hiyo ya kutoa, bilmanni, kwa masimango, mtu unampea huku unamsimanga, wal adha, na maudhi, njoo kesho, njoo kesho kutwa, ngoja, kaa, subiri, alafu baadaye dakika ya mwisho unakuja kumpatia kima yule uliyempea mpaka kinamdhii, kinamuudhi. Enyi mlioamini, musiharibu sadaka zenu, musizibatilishe sadaka zenu, bilmanni, kwa masimango, kwa wamekuja wengi, nimetaka watu 10, wamekuja watu zaidi ya 10 bwana. Hiyo ndio kusema nini? Yani bilmanni, kwa maneno, kwa masimango, wote hawa mimi ndo nawalisha, wote hawa hawawezi fanya lolote mpaka mimi niwepo. Ndiyo, hatuwezi kufanya lolote mpaka uwepo, ndipo hiwe kitambaa cha harusi, ama hiyo ni taarifa za harusi ambazo kwamba zitasambaa mjini. Bilmanni, kwa masimango, wal adha, alafu na maudhi. Kwa kufanya hivyo, kalladhi, ni kama yule ambaye kwamba Allah anasema kalladhi, musifanye hivyo, kalladhi, kama yule ambaye kwamba yunfiqu malahu riyaa annas, anayetoa mali yake aloituma kwa jasho lake, kisha basi wakati anaitoa akaitoa kwa kuwaonyesha watu, wala sikutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye anatafuta kutajwa na watu na kuonekana kwamba ni mtoaji maalumu. Ukifanya hivyo umeharibu. Waqala jalla shanu, na vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia hao watu wa sampuli hiyo, yurauna nnasa, wanafanya mambo kwa kuwaonyesha watu, kwa sababu hili ni jambo baya ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analizungumza kutoka hapa, lakini kule nyuma Allah anasema innal munafiqun, hakika wanafiq, idha qamu ila salati, zama wanaposimama katika swala zao, qamu kusala, husimama kiuvivu uvivu. Kwa nini? Yurauna nnas, wanafanya kwa kuwaonyesha watu. Hii ni sifa ya kinafiki. Kutumia ria au kuenda na ria ni sifa ya kinafiki ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja tena kuitaja, anaanza kuwataja wanafiki kwamba hawasimami katika swala wakiwa na khushu, wakiwa na ikhlas, ila yurauna nnas, wanawaonyesha watu tu. Na hao wanaotoa wanatoa, hawatoi kwa kulingania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka wafanye hivyo, bali wao wakifanya hivyo yurauna nnas, wanawaonyesha tu watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyazungumza malengo ya kutoa, anamuona kijana, anamuuliza alaka maalum, we kijana unayo mali? Qala naam, kijana akasema ndiyo. Bwana Mtume akamwambia faqaddimuhu, Basi itangulize kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo mali yako itakusubiri kule mbele, kwa sababu alqabru sunduku la amal, kaburi ni sanduku la amali, kaburi ndiyo kibenki, kaburi ndiyo account ya amali zako. Matendo yako yote utakayoyafanya yanatangulia kaburini ya kusubiri. Angalia wenzetu namna walivyojua umuhimu wa kutoa na kutotaka kwamba eti wakajialike. Wanamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiusiri na kumweleza. Mwangalia Abdurrahman bin Auf anamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mimi kwangu nyumbani nilikuwa na 8,000 na kati ya hizo 8,000 nimegawana 4,000 nikaweka kwa ajili ya familia yangu na watu wangu, 4,000 nimezileta kwa ajili ya Mola wangu. Je, nimefanya usawa ya Rasulullah? Bwana Mtume anamwombea, anamwambia ulichokibakisha nyumbani kibarikiwe na kile ambacho kwamba umekileta pia kibarikiwe. Angalia wenzetu. Wakadhalika kina Sayyidina Umar anaulizwa umeleta nini? Anasema nimeleta nisf na Uislamu nao nimewachia nisf, wakadhalika familia zangu nimeachilia nisf, mali yangu nimeiganya sawa kwa sawa. Angalia watu ambao kwamba walitoa tena hata hawakuwa na wasiwasi kwa ajili ya Mungu wao, wakijua kwamba mbele watavikuta vitu vile ambavyo kwamba wanavitanguliza kwa ajili ya Allah. Mwangalia Sayyidina Abu Bakar anaulizwa umebakisha nini? Anasema nimebakisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah peke yake. Nimembakisha Mungu na mtume tu asimamie familia yangu, bali mali zangu zote nimezikusanya nimezipatia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunapotoa edha mchango wa wazo, edha mchango wa fikra, edha mchango wa maneno, edha mchango wa mali yako, edha chochote ambacho kwamba utakitoa, basi hakikisha utatoa lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isije ukawa nawe ni miongoni mwa hawa ambao kwamba Allah anawasema yurauna nnas, wanawaonyesha watu, wala yadhkuruna Allah, na katika utoaji wao hawamtaji Mwenyezi Mungu illa qalila, isipokuwa kidogo tu. Wale wanafiki kama wakimtaja Mungu katika swala, labda waseme Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allah, hiyo Allah Allah Allah, hizo peke yake, lakini ndani ya fikra za kwamba wapo katika ibada wao hawana, kwa sababu akifunga swala ananunua, anauza, anakopa, anadanganya. Ni swala moja ya suna hiyo, raka mbili ameuza, amenunua, amedanganya, ametongoza, amefanya nini? Yani raka mbili peke yake amefanya mambo balaa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na kupata ushahidi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ria ni jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutoka mapokezi ambayo kwamba amepokea Abu Huraira, nasema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, man taallama alilma mimma yabtaghi bihi wajhi llah, yule ambaye kwamba atasoma lengo na dhamira ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi radhi za Allah atazipata. Ama yule ambaye kwamba atasoma lengo ni kutafuta haya mambo ya dunia, basi mtu huyo atasoma ile elimu yake ambayo kwamba anataka iweze kumpatia cheo kutokamana na vyeo vya duniani, apate sifa, apate kutajwa, apate kusemwa, apate mamlaka, awe akiongea ndo ameongea. Basi mtu sampuli hiyo, Bwana Mtume anasema lam yajidu arfa aljanna yauma alqiyama, mtu atakayesoma kwa malengo ya kwamba watanikoma, nasoma makusudi ili wanikome, maana wamezoea watu hawa, nasoma ili nikawatukane, nasoma ili niwakanyage wasipate hata pa kutoa pumzi. Basi mwenye ambaye kwamba atakuwa na malengo kama hayo, ili akija watu aweze kuwaonyesha watu yeye ni nani, lam yajidu arfa aljanna yauma alqiyama, mtu kama huyo hatoipata hata harufu ya peponi, yani rihaha, yani harufu. Ikiwa watu wakiwa maili 5,000 pepo, wewe uko hapa na pepo iko maili 5,000 kutoka ulipo, watu wataipata harufu. Lakini iwe wewe utafufuliwa na harufu ya pepo, huo hutaipata. Jiulize utakuwa uko mbali kiasi gani? Jiulize tu utakuwa uko mbali kiasi gani? Na vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Jundub bin Abdullah bin Sufyan radhiyallahu anhu qala qala nabii sallallahu alaihi wasallam man sama'a sama'a Allahu bihi wa man yurai yurai Allahu bihi, muttafaqun alayhi. Hadithi hii imekubaliwa. Warawahu aidan min riwayati Ibn Abbas. Hadithi hii ni anaifasiri Ibn Abbas akizungumza, radhi ya Allah imuangame, anaizungumza kwa kuitafsiri akisema samaa, ilo neno samaa ambalo kwamba limetumika hapo juu, samaa bitashdidi mim, kwa mimu iliyotiwa shadda, wa maanahu, ama maana yake ashhara amaluhu linnas, riya, yule ambaye kwamba atadhihirisha matendo yake mbele ya watu kwa kujionyesha. Wasamaa Allahu bih, ai mtu huyo ni yule ambaye kwamba fadhahahu Allahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu atamfedhesha yule ambaye kwamba mambo yake anayafanya ili watu wamuone. Ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoizungumza kutokamana na tafsiri ya Ibn Abbas ni kwamba mtu huyo Allah atamfedhehesha. Wa maana wa man ra, ai na yule ambaye kwamba, na maana wa man raa, maana yake ai ni yule ambaye kwamba man adhhara linnasi amala salih, yule mtu ambaye kwamba anadhihirisha kwa watu kwamba yeye ni mwema, anadhihirisha kwa watu matendo mema, tukimuona tunampatia dhana mzuri kwamba huyu ni mwema. Liyuadhima indahum, kwa kutaka matukufu mbele ya watu. Raaya Allahu bi, ai Mwenyezi Mungu anahakikisha raaya Allahu bi, ai nini? Adhhara sariratahu ala ruusi alkhalaiq, anadhihirisha. Ukimuona unajua wazi ni mtu mwema, lakini ndani Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu anatuambia atamfedhehesha. Ndugu zangu katika iman, tuwe mankini na riya, tuwe mankini na mambo ya kujionyesha, tuwe mankini zama tunapotenda matendo yetu, matendo yale yawe yatatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira, radhi ya Allah imuangame. Aba Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Aba Huraira anasema nilimsikia Mtume, rehma na amani zifikie Mtume, akisema inna Allaha ama inna awala nnasi yuqda yawma alqiyama alayhi, mtu wa kwanza ambaye kwamba ataadhibiwa, mtu wa kwanza ambaye kwamba atahukumiwa siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye kwamba kwanza alislimu, stushhida, ni mtu ambaye kwamba alitoa shahada, fautiya bihi faarafahu ni'matahu faarafaha, yule ambaye kwamba amezijua neema ambazo kwamba Allah amemneemesha nazo na watu pia wametambua kutokamana na neema hizo alizonazo. Qala, alafu ataambiwa fama amilta fiha, neema ambazo kwamba Allah amekuneemesha nazo umezifanyia nini? Qala, aseme qataltu fika hata tushhidu, asema nilipigania, nilikaza, nilikuwa katika hizo neema mstari wa mbele mpaka nikafa hivyo hivyo. Qala kadhabta, ataambiwa wewe ni mrongo. Walakinaka qatalta alana yuqalu jariya, ataambiwa wewe umekufa kwa wakati huu, wewe umekufa, lakini unakufa kiasi cha kwamba ulikuwa hata si malengo hayo, mambo yako ulikifanya kwa kujionyesha. Faqad qila, basi ujue watu washasema. Ulitaka kujionyesha na watu washakuona, ulitaka kusemwa na watu washakusema, basi malipo yako ni kule kusemwa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hata ulqiya fi nnar, ataburuzwa na uso wake mtu huyo mpaka ingizwe katika moto. Wa rajulu taallama alilma, na mtu ambaye kwamba amejifundisha ilmu, waallamahu wa qaraa alquran, na akaifundisha na akaisoma pia Quran. Fautiya bihi faarafahu ni'mahu faarafaha, basi ataletwa na alafu akumbushwe zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwamba watu wamemtambua nazo na yeye mwenyewe pia anajitambua kupitia neema hizo. Faqala, alafu atasemeshwa ama faqala, atasema fama amilta fiha, neema hii ya kwamba ulijua Quran na ukajua kusoma na ukafundisha, neema hii uliifanyia nini? Taallamtu alilma, atasema nilijifundisha ilmu na nikaifundisha na nikasoma Qur'ani kwa ajili yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, atasema Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, kadhabta, wewe mrongo, walakinaka taallamta alilma waalamtahu, wewe ulisoma ilmu na ukaifundisha, wa qara'ta alqur'ana liyuqala, na vile vile ulisoma Qur'an kwa ajili ya kwamba utajwe tu huwa qari, kwamba wewe ni msomi mzuri, una sauti mzuri, wewe unajua kuremba, wewe huruki na ghunna, wewe huruki na ikhfa, wewe huruki na idgham, wewe huruki na inqilab. Mtu wewe yani unafanya mambo kwa kuonyesha kwa madaha watu wakutambue wewe nani, huna khushu kutokamana na hayo.
Faqad qila, alafu kutasemwa, faqad qila, basi hapa ya kwamba kushasemwa, watu washakusifu ulimwenguni, lidha hapa hakuna lengine, huna jaza hapa. Thumma umira fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar, kisha taburuzwa, kisha kutamrishwa aburuzwe, alafu abebwe katika, aburuzwe na uso wake, alafu atupwe katika moto wa Jahannam. Wa rajulu wasaa Allahu alaihi, na mtu ambaye kwamba Allah amempea pato, wa atahu asnafin min almal, na akampea vijisinti ama akampea sinti. Fautiya bihi faarafahu ni'ma faarafaha faqala, aelezwe neema zote na alafu azitambue na ambazo kwamba zilimfanya atambulike. Faqala, na baadaye ataulizwa, ma amilat fiha, ulizifanyia nini neema hizi? Qal, mtu huyo atasema, ma taraktu min sabili tuhibbu an yunfiqa fiha illa anfaqtu fiha lak, sikujaribu hata ama sikuacha hata njia moja ile ambayo kwamba wewe unapenda watu watoe isipokuwa mimi nilitoa. Qala, ataambiwa ama kutasema, kadhabta, wewe ni mrongo. Walakinaka fa'alta liyaqula, uliukitoa ili watu wakutaje kwamba una moyo wa kutoa. Huwa wajadun faqad qila, ulipata basi kutajwa tu ulipata, kusemekana we mtoaji ulipata, kusemekana ya kwamba wewe una roho safi sijui nini wala nini, ulipata ulimwenguni, viumbe walikusema. Thumma umira bih, kisha kutakuja amri kwamba abebwe yeye. Fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiha fi nnar, ataburuzwa kwa uso wake kisha ingizwe katika moto. Haya yote yanakuja kwa sababu ya kwamba bado hatujaamua. Haya yote yanakuja ya kwamba watu hawa ni wale ambao kwamba hawajaamua, na wapo wanafanya vitu kwa ajili ya macho, wanafanya vitu kwa ajili ya kuonekana, wanafanya vitu si kwa ikhlas, bali wanafanya kwa ajili ya mapenzi ya watu vile wanavyotaka, hawafanyi vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza tena katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Umar radhiallahu anhu. Bwana Mtume anasema innamal a'malu binniyat, ndugu zangu, kila jambo linakwenda na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila jambo hulipwa kutokamana na vile lilivyonuiliwa. Faman kana, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahasa maswahaba baada ya kwamba wanataka kuhama, anawaambia faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, ama yule ambaye kwamba atahama Maka tuende naye Madina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi atapata malipo ya yule aliyehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Waman kanat hijratuhu ila dunia, na yule ambaye kwamba atahama malengo yake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, atapata, au mraatin yankihuha, ama iwe malengo yake ni kuhama kwenda kutafuta mke aoe, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi atayapata. Kuhama kwake itakuwa amehama kwa ajili ya hilo, hajafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni maswahaba wanaambiwa hivyo. Mimi na wewe, hebu jiulize, mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza, haya mambo tunayabebaje? Mioyo yetu inasemaje? Sisi huenda kuhama, sisi kila tunalolifanya taka kuonekana fulani amefanya. Umesema unataka kujulikana fulani kasema. Wewe uko tayari uzuie jambo la kheri, mradi tu umesema. Wewe unaweza iharamisha halali, mradi tu uonekane mtu wa sauti amesema. Wewe unaweza kuamua kumnyanyasa mtu, wewe unaweza kukwamisha kitu kinaendelea ni cha haki, ukasema hiki hakisifanywe tena, ili uonekane tu umesema msemaji. Wewe unaweza zungumza na hasira mpaka ukakunja katika sura yako, ili watu waogope jambo lile wasilifanye, mradi wewe umesema, watu watembee wakisema fulani kasema. Maskini hujitambui kwamba unajikokea moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo kwamba vile vile imetokamana na Aba Huraira, Aba Huraira anasema radhi ya Allah mwangame, anasema amesema Mtume rehma na amani zifikie, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii mili yenu kwamba mmewanda, haangalii mili yenu kwamba nyinyi ni wekundu mna shingo za upanga, haangalii mili yenu kwamba nyinyi wanono ama nyinyi mmeenda juu ama nyinyi ni wafupi mno ama nyinyi ni vizito.
Mwenyezi Mungu vitu kama hivyo haangalii. Wala suwarikum, wala Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, kwamba mna macho ya vikombe au mna macho yamekaa vizuri ama mna jicho kama nyanya. Mwenyezi Mungu haangalii vitu kama hivyo. Walakin yanzuru ila qulubikum, ila Mwenyezi Mungu anaangalia mioyo yenu, yale mnayoyafanya, mnayafanya kwa kutaka radhi zake ama mnayafanya kwa ajili watu wawaone. Wa amalikum, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia matendo yenu. Allah, matendo tukiyafanya tuyafanye kwa ajili ya Allah, tusifanye kwa ajili ya kuonekana. Ukitoa hakikisha unatoa kwa ajili ya Allah, si ati unatoa lengo shabaha uitwe mwanamume yule anahonga sana, mwanamume yule anatoa sana, wala hajali. Lengo lako ni kutoa, yako wewe ni kuwahonga bibi za watu tu, yako wewe ni kutembea tu na bibi za watu, kwa sababu unatoa sana kuliko hao waume zao. Angalia wapi unatoa, wapi unaezeka, wapi unakwenda kuweka. Je, una imani kitakutetea mbele ya Allah siku ya Kiyama unachokitoa? Kile unachokitoa, je, kitakutetea? Kina uwezo wa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kukutakia shufaa? Kile unachokitoa, je, una imani kitakuwa ndo jahazi likupitisha katika mawimbi ya moto wa Jahannam ili ukaambulie pepo? Angalia sana unachokitoa. Na je, unachokitoa unataka radhi za Allah ama unataka mdomo ukutaje ama unataka watu wakuone? Ndugu zangu Waislamu, tuwe makini sana dhidi ya vile tunavyovitoa. Tujue kwamba inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, la yanzuru ila ajsamikum, haangalii mili yenu, wala suwarikum, wala haangalii sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, ila Mwenyezi Mungu anaangalia mioyo yenu, wa amalikum, na matendo yenu. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Ama tukimalizia tunakwenda katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, hadithi ya Ibn Abbas inasema ya kwamba Bwana Mtume amesema, sala na amani zifikie Mtume amesema, inna Allaha kataba hasanata wa sayyi'a, hakika Mwenyezi Mungu ameweka, ameyaumba mazuri na mabaya. Hakika Mwenyezi Mungu ameandika mema na maovu, ameyaweka mema na maovu. Thumma bayana, ameyaumba mema na maovu kisha akayaweka wazi. Thumma bayana dhalika fi kitabi, kisha akayabainisha maneno hayo mawili katika kitabu chake. Hakika Mwenyezi Mungu ameumba mabaya na mazuri kisha akayabainisha katika kitabu chake. Faman hamma bihasanatin falam ya'malaha, yule ambaye kwamba ataazimia kufanya jema alafu asilifanye hilo jema. Angalia golden chance, angalia fursa dhahabia ambazo kwamba sisi Allah anatupendelea kupita ulimi mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaonyeshwa vipi tuwe na hima ya kufanya mema, tusiwe na hima ya kufanya ufuska ambao kwamba utakwenda kututeketeza na kutunguza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema faman hama bihasanatin, yule atakayeazimia kufanya jema, yule ambaye kwamba atakuwa na nia ya kufanya jema, falam ya'malaha, kisha asilifanye hilo jema, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu humwandikia mtu huyo jema moja. Fa in hamma biha fa'amalaha ama fa'amilaha, wakati atakapoazimia kulifanya hilo jema na akalifanya kweli, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin, Mwenyezi Mungu humwandikia mema 10. Ametia nia akalifanya, Allah anamwandikia 10. Akitia nia na asilifanye anaandikiwa jema moja. Utakapolifanya unaandikiwa 10. Ila sab'a mi'ati dhifi ila adhafin kathir, unaandikiwa mema 10 mpaka mema 700 na zaidi ya hapo. Waman hama bi sayyi'a, ama yule atakayetia nia, atakayeazimia kufanya ovu, falam ya'milaha ama falam ya'malaha, alafu lile ovu asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, zama ukiliwacha lile ovu na usilifanye, Allah anakuandikia jema moja. Wa in huwa hamma biha faamilaha, na kama utatia nia ama utakuwa na azimio ya kulifanya ile ovu alafu usilifanye, ama wakati ukitia nia kulifanya ovu na alafu ukalifanya kweli, kataba Allahu sayyi'atun wahida, Unaandikiwa ovu moja. Angalia zama ukitia nia kufanya ovu, Allah anakuandikia moja, na kama utakuwa hujalifanya unaandikiwa jema kamili. Angalia mapenzi yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea chansi za waziwazi, kulikoni tukafanye ria, kulikoni tuzitese nafsi zetu katika mateso ambayo kwamba tunazipea, kulikoni mimi na wewe tujipeleke sehemu ambayo kwamba labda itatuletea balaa, labda Allah atakuwa hapendi, alafu akatuadhibu dhidi ya matendo kama hayo. Ndugu yangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametudhihirishia kwamba anatupenda na hataki kutuadhibu. Allah anatuambia katika hadithi al-Qudusi, almalu mali, mali mlizo nazo ni mali zangu, waljannatu jannati, na hiyo pepo ambayo kwamba mnaitafuta kukesha mchana mnaswali kila siku, hiyo pepo ni pepo yangu. Ishtaru jannati bimali, nunueni pepo yangu kwa pesa zangu. Hivi leo mbona unatoa kwa kuonyesha watu? Angalia wenzetu maswahaba wanaonyeshwa biashara. Allah anawaambia kupitia ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi nisiwape habari kutokamana na biashara kama mkiifanya mtaokoka na adhabu iumizayo? Walivyotaka kuijua wakaambiwa, tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kupigana jihadi katika nafsi zenu kwa mali zenu na nafsi zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupigane nazo nafsi, zikitupatia maringo tuzifiche nafsi, tuzionyeshe na tuweze kuzicontrol, tutoke katika ria. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyezungumza na wewe uliyesikia. Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu ziwe zitakuwa tahara kutokamana na ria. Mwenyezi Mungu ajalie matendo yetu yawe yatakuwa masafi kutokamana na ria. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo na himaya ya kuweza kumwabudu na kumtakasia dini yake. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.